Habari gani mwanamichezo mwenzangu, popote pale ulipo nchini Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Hii hapa ni HNT Media ambayo inakuletea taarifa za kimichezo, na hapa kuna taarifa kubwa ambayo imetoka ndani ya klabu ya Young Africans, taarifa kubwa na ambayo itawashtua zaidi sana mashabiki wa klabu hiyo ya Young Africans juu ya kila ambacho kimezungumzwa na uongozi wa klabu hiyo kuelekea katika ile kampeni yao ya ujenzi wa uwanja. Ebana, kabla hatujaingia ndani kuitazama taarifa hii, ni kukaribishe kwa wakati mwingine. Karibu hapa ni HNT Media ambayo inakuletea taarifa za kimichezo. Hakikisha kwamba pia unabaki nasi hapa kwa kuhakikisha unabonyeza maandishi ambayo yameandikwa subscribe, lakini pia usahau kubonyeza alama ya kengele itakayojitokeza pembeni hapo. Kwa kufanya hivyo, kuna kufanya wewe uwe wa kwanza kupata taarifa zetu za kimichezo ambazo zinakujia kila siku, kila wakati. Acha kusini kwamba usiende kwingine mbali kwenda kutafuta taarifa za kimichezo. Taarifa za michezo utazipata hapa pasi na shida wala shaka yoyote kabisa, na taarifa zetu utazitazama popote pale ulipo nchini Tanzania ama nje ya mipaka ya Tanzania. Bana, kupitia ukurasa wa Instagram, katika Instagram ya klabu ya Young Africans, moja kati ya taarifa kubwa ambayo imetolewa kuhusiana na rais wa klabu hiyo ya Young Africans Engineer Said kuhusu ujenzi wa uwanja na mwendelezo na nini ambacho kinaendelea sasa mara baada ya ukimya kutawala kwa siku za hivi karibuni kuhusiana na ishu hiyo ya ujenzi wa uwanja. Kuna moja kati ya mchambuzi wa masuala ya michezo hapa Tanzania aliwahi kuulizwa siku za hivi karibuni kwamba katika uongozi wa Engineer Hersi Said, ukitoa mbali na haya makubwa ambayo ameyafanya na kuipambanua klabu yake Young Africans kuitoa huko ilikokuwa ikitembeza bakuli mpaka hapa sasa hivi inajivunia kuwa na uongozi bora wa Rais Engineer Hersi Said. Ukitoa hicho, ni nini kingine ambacho bado anadaiwa katika klabu hiyo ya Young Africans? Mchambuzi huyo aliweza kusema kwamba katika kitu kikubwa ambacho bado anadaiwa ama katika ahadi zake ambazo aliziahidi wakati anapigiwa kula ya kuwa rais wa klabu ya Young Africans ilikuwa ni kuhusu kujenga uwanja wa klabu katika historia yake ya uongozi, na hicho ndo kitu kikubwa ambacho bado anadaiwa katika klabu hiyo ya Young Africans, licha ya kuwepo kwa jitihada za hapa na pale ambazo zimefanyika, lakini kumekuwepo na ukimya ambao hautofasili mwendelezo wa kila ambacho walikuwa wamekianzisha. Sasa leo Engineer Said mwenyewe akifanya mahojiano na moja kati ya chombo cha habari hapa Tanzania akaulizwa swali hilo hilo juu ya ujenzi wa uwanja wa mpira hasa katika kila ambacho alikiahidi. Sasa haya ni majibu ya kila alichokizungumza juu ya uwanja ambao unatajwa kujengwa katika klabu hiyo ya Young Africans na maandalizi tayari yameshakwisha kuanza. Kinachosubiriwa ni mambo madogo. Hebu tumsikilize Engineer Said nini alichokizungumza.
Sisi Yanga tuna mikakati ambayo huwa hairudi nyuma, kama slogan yetu inavyosema, daima mbele, nyuma mwiko. Kwa nini nasema turudi nyuma? Tunafanya vitu kwa umakini mkubwa na kwa usahihi. Tulichokifanya ni kutangaza tenda, baadaye taasisi mbalimbali zikaomba, baadaye tukakaa tukaipitisha taasisi moja ambayo ilishinda hiyo tenda, taasisi ya GSM Tanzania. Na baada ya hapo tukakaa nao, tukawapa hizo taarifa, tukajadili nao, wakaja na mchoro wa kwanza ambao ni kitaalamu wanaita preliminary drawings ambazo zinaonyesha muonekano na nini. Tukaweza kupitia na tukatoa comments zetu. Baada ya kumaliza hapo, wakatakiwa waende sasa wakatengeneze michoro kamili. Mchoro wa kwanza unakuwa ni mchoro wa architecture na mchoro wa pili ni michoro ya structural design. Imeshafanyika yote miwili, na hatua ya tatu ni kufanya bill of quantities, BOQs. BOQs ni tathmini ya gharama ya mradi, imeshakamilika. Hivi tunavyozungumza, jana siku ya Ijumaa walikamilisha michoro yote pamoja na gharama za ujenzi. Kinachofuata baada ya hapo sasa ni sisi kukaa na GSM Tanzania kuona kwa kiasi gani mradi utakuwa na gharama gani upande mmoja, ili tuweze kuingia kwenye makubaliano ya ushirikiano.
Kuna hili sakata la Mr. Jewel.
Kwa hiyo nimalizie hapo. Kwa hiyo hatua tuliofikia sasa hivi Tunakwenda kukutana kwa ajili ya kukubaliana partnership kati ya GSM Group na Young Africans specific, hususan katika mradi huu wa uwanja. Kwa baada ya hapo tukishatangaza michoro iko tayari, atapatikana mkandarasi na ujenzi utaanza.
Nafikiri ni ndoto ya kila mmoja ama kila mwanachama wa klabu ya Young Africans kuona makubwa hasa katika hatua kubwa ya ujenzi wa uwanja katika klabu yake ikiwa inaendelea. Engineer Said ameelezea mchakato mzima kuhusiana na kitu ambacho kinaendelea kwa sasa na jinsi na sehemu ambapo wamefikia katika hatua hiyo ya ujenzi wa uwanja wa klabu ya Young Africans ambayo kwa sasa ndo ishu kubwa ambayo inazungumziwa katika uongozi wa Engineer Said pamoja na kabineti yake yote ya uongozi. Lakini mwezi wa sita ama mwezi wa saba ni uchaguzi wa viongozi wa klabu ya Young Africans. Je, kwa hali hiyo na kwa maelezo ambayo ameelezea Engineer Said, unaona kwamba anaenda kupata tena nafasi ya kuwa rais wa klabu hiyo ya Young Africans kwa wakati mwingine, kwa sababu unaona kabisa kwamba ahadi ambayo aliahidi haijatekelezwa ama haijaanza hata kutekelezwa. Kungekuwepo hata kwamba watu wameshakwisha kuanza kuchimba misingi na nini, tungeweza kusema kwamba yes, ni kweli hatua imeshakwisha kuanza kutendeka, na kitu ambacho angeweza hata kukielezea kwa kujificha mtu anaweza akaelewa. Kwa sasa bado hamna kitu ambacho kinaendelea, bado wapo kwenye bado wana regulate na makampuni na hasa mtu kupata mtu sahihi ambaye atashika tenda ya ujenzi wa uwanja. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba bado mchakato ni mrefu, lakini muda wa uongozi unaelekea kutamatika. Nini unakiona sasa juu ya rais huyu wa klabu ya Young Africans Engineer Said? Je, ataweza kupata muda mwingine wa kukamilisha kila alichokianzisha? Basi hebu shuka kwenye comment hapo kwenye comment section niandikie, alafu sisi tutakuja kupita nazo comment zote kuhakikisha kwamba tunakupata kwa uzuri. Kwa wewe ambaye umedrop comment yako hapo, tutakuja kuisoma vizuri kabisa. Yapo mengi ambayo Engineer Said ameyafanya katika klabu ya Young Africans ukiachana tu na ujenzi wa uwanja. Kwa hiyo kwa mimi ama kwa maoni yangu mimi, huwezi ukaupima uongozi wa Engineer Said kwa kutoshindwa kujenga uwanja. Uwanja ni mchakato mrefu na tumeona majirani zao ama mahasimu wao tunaweza kusema hivyo, Simba Sports Club bado wanavutana kuhusiana na issue hiyo ya uwanja. Issue ya uwanja huwezi ukakurupuka tu kuanza kuijenga kwa sababu ni project ambayo inahitaji umakini mrefu, lakini pia inahitaji fedha nyingi na inahitaji mtu sahihi ambaye atakuja kuhakikisha kwamba anafanya jukumu lote likakamilika kwa wakati. Kwa hiyo Engineer Said kuachia ngazi ama kunyang'anywa uongozi katika klabu ya Young Africans kisa hajatimiza ahadi yake ya kujenga uwanja, hicho kitu kitakuwa nitakuwa wa mwisho kukiamini kwa mashabiki wa klabu ya Young Africans kama wataamua kutomchagua kuwa rais wa klabu ya Young Africans kwa mara nyingine kisa hajatimiza ahadi ya ujenzi wa uwanja. Sasa hivi klabu ya Young Africans inavyotajwa kuwa ni klabu bora kwa Tanzania, baadhi ya watu wanaweza wakaamini kwamba ni kweli, kwa sababu pia katika kitu ambacho kinafanywa unaona kabisa kwamba ni vitu vikubwa ambavyo kama klabu inafanya. Kitu kikubwa ambacho mimi naweza nikasifu production na mtu na admini wa klabu hiyo ya Young Africans hasa katika department ya habari kwa ujumla, wanafanya kazi kubwa sana, promotion ya wachezaji, lakini pia unaona kabisa hata vitu ambavyo wanavifanya ni vitu ambavyo ni klabu chache sana ambazo zinafanya kwa hapa Tanzania. Klabu kama Al Ahly, klabu kama Mamelodi hawawezi kupromote wachezaji kama ambavyo Young Africans wanaofanyia production wachezaji wao. Unaona kabisa kwamba ni kitu kikubwa ambacho wamewekeza hasa katika department ya habari. Hicho mimi ninaweza nikakisifu katika uongozi wa Engineer Hersi Said katika miaka yake minne ambayo amekuwa kiongozi katika klabu hiyo ya Young Africans. Comment yako ya muhimu naisubiri hapo katika comment section. Hakikisha unabaki nasi katika update zijazo. Bye bye.